Wateja wetu wazuri, hapa ni Furaha Hardware, Kibaha maili 1. Tunajihusisha na vifaa vya ujenzi na bidhaa zetu ni bora zenye viwango vya kimataifa.
Hususan kwenye upande wa finishing. Kwa mawasiliano, namba zetu za simu ni hizo zinazopita hapo chini. Karibuni sana wateja wetu.
Costa, kuna taarifa kwamba Simba wapo kwenye mazungumzo na kocha wa Gaborone United. Taarifa umezisikia, na kama umezisikia, uchambuzi wako kuhusiana na kocha huyu ni kocha wa aina gani, na Simba watapata kocha au kocha ni kocha?
Jina lake la katika vyeti ni Dimitar Pantev, ambaye huyu umri wake ni miaka 49, raia wa Bulgaria, ambaye hivi karibuni tumemshuhudia wakati Simba ikicheza na Gaborone United kule Botswana. Tumeona quality yake kocha huyu, ambapo Simba kama wekundu wa Msimbazi Simba walipata goli moja, goli ambalo lilifungwa na Elie Mpanzu, lakini kwa ugumu kidogo. Lakini baadaye wakarejea katika mchezo wa marudiano kwa Mkapa Dar es Salaam, ambapo tuliweza kuona kwamba Simba iliweza kupata ile sare ya bao 1-1. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni kocha ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuzuia, lakini pia ni kocha ambaye ana uwezo mkubwa wa kushambulia, hata kama kikosi pengine hakina wachezaji wenye ubora. Sifa ya Dimitar ni kocha ambaye kwa mfupi anasoma kwanza mfumo wa timu pinzani kwa ukubwa wake, alafu vile vile inavyozungumzwa ni kocha ambaye mara nyingi anapenda sana kutumia njia za video kuweza kufanya uchambuzi wa mchezo kabla ya mchezo. Yaani mechi kabla ya kuchezwa basi anafanya uchambuzi mkubwa. Na hii ndio silaha kubwa ambayo imekuwa ikiwaadhibu watu wengi ambao wanakutana na kocha huyu. KCV sio kocha mkubwa sana ambaye tuweze kumfananisha labda kama vile na Benchika ambaye aliweza kutua pale kwa wekundu wa Msimbazi Simba, kocha mkubwa wa viwango kabisa, lakini hakufanya vizuri. Lakini pia uweze kumfananisha KCV na kocha kama Davis Fadlu ambaye yeye huyu tuliona alikuwa kocha msaidizi Raja Casablanca, na hivi tunavyozungumza amerejea tena kwa mara nyingine kule Raja Casablanca na tayari ameshaiongoza timu yake kupata ushindi katika mchezo wa kwanza. Sasa kikao cha ndani ambacho kimefanywa na wekundu wa Msimbazi Simba, kulikuwa na majina kama mawili ambayo tayari walikuwa wanapendekeza waweze kupata kocha ambaye ataweza kurithi viatu vya Fadlu. Sasa jina la Dimitar ndio limekuwa jina kubwa zaidi kwa sababu mwanzoni alikuwa anatajwa pia Fadlu kuondoka kwake, pengine Nabi ndio huyu angeweza kuchukua viatu vya Fadlu. Lakini inavyozungumzwa kwa kina imebainika kwamba Nabi hivi tunavyoeleza, timu ambayo anafanya nao mazungumzo ya kina ni Al Hilal ya Sudan, na tayari mazungumzo yanaenda kwa asilimia 99 kuweza kukamilisha dili hilo. Kwa hiyo amekuja hapa Tanzania pamoja, juzi tumeripoti taarifa za hapa na pale, lakini jinsi ambavyo wameonekana mabaunsa wa baadhi ya klabu za Yanga na wengine akiona marafiki wachezaji wa Simba au wazee wa Simba, zile klipu zilikuwa zinaonyesha kwa sababu yeye amekuja katika ardhi ya Tanzania, basi amekuja kama mapumziko, lakini mara baada ya hapo ataondoka. Kwa hiyo hakuna ukweli kwamba Nabi atakuwa kocha wa Young Africans kwa muda huu, labda msimu mwingine, kwa sababu tayari hata ukitazama Young Africans wenyewe nao pia wanachanga karata zao kuweza kupata kocha mpya kutokana
Na hapo hapo pia nilizungumza na mabaunsa wa Young Africans ambao wamekuwa wakionekana na kocha Nasri Nabi, na mmoja baunsa huyo ni Kais, amezungumza kwamba zile picha sio za mwaka huu, ni za mwaka jana.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo amekanusha kwamba zile picha akitembea na Nabi kwa
Nadhani niliwaeleza juzi, mlisikia nyinyi wote, nilikaa hapa nikasema mara nyingi teknolojia inatuleta mwanzoni na mwishoni. Kwa hiyo pia inawezekana hizi picha zikawa zimeibuka za misimu kadhaa iliyopita wakati akihudumu katika nafasi ya Yanga akiwa anapewa scout na mabodyguard ambao tumewaona, sio picha mpya. Lakini hata Nabi kutua Tanzania bado anashirikiana na viongozi mbalimbali wa klabu ya Yanga kwa sababu alitoka vizuri na amerudi vizuri kupiga nao story kama mapumziko. Hebu tudili sasa moja kwa moja kwanza tukimtazama kocha mpya huyu wa Simba, kama Simba itanufaika au vipi. Yes, kwa namna ambavyo Simba msimu huu imesajili wachezaji wenye viwango vikubwa vya kimataifa, ukitazama kina Morris Abraham ambaye huyu uwepo wake pale Simba anatajwa sasa kama mrithi wa Luis Miquissone. Jinsi ambavyo anaweza akatumia mguu wake wa kushoto kufanya vizuri, basi hata Luis alikuwa anafanya vitu hivyo. Lakini vile vile Diruk, beki bora kabisa ambaye kwa sasa tunasema mechi ya pili katika ligi kuu soka Tanzania bara anaingia kambani ana bao 2. Ameiwezesha Simba katika safu ya ulinzi kutoruhusu bao, lakini vile vile ukiitazama Simba inaonekana imekuja kwa vingine kutokana na mechi mbili, goli 6, pointi 6. Maana yake ni kwamba katika mchezo wa kwanza na Fountain Gate Walipata goli 3 kwa mtungi, na mchezo wapo jana dhidi ya Namungo wamepata goli 3 kwa mtungi. Kwa hiyo ni wastani wa 100% Simba imepata matokeo chini ya Suleiman Matola. Lakini sasa uwepo wa Dimitar kama anatua, kwa sababu kikao ambacho kimezungumza kimebainisha hadharani kila kitu kwamba kimeenda vizuri, japo mwanzoni kulikuwa na ugumu kidogo kwamba huyu kocha pengine falsafa ya uchezeshaji wake ama uongozaji wake wa klabu inaweza ikawa tofauti na mihimili ya Simba. Lakini imebainisha baada ya watu kumwonyesha klipu, kulikuwa na safu mbili. Wapo wanaomkubali Dimitar kuja kuwa kocha mkuu kwa Simba, lakini 50% walikuwa wanapinga hicho kitu wakisema ni kocha mdogo. Mara baada ya kuwekewa video ikionyesha jinsi ambavyo timu ya Gaborone inamiliki mpira, basi wamesema kutokana na kile ambacho amekuwa akikifanya huyu kocha ni asilimia kubwa ataweza kuipa matokeo Simba. Kwa mfano, Simba miaka mingi tangu kuanzishwa kwake mwaka 1936, ikitanguliwa na Young Africans ambayo ilianzishwa mwaka 1935, Simba ilikuwa inamiliki zaidi mpira kuliko Young Africans. Yanga walikuwa wanatumia winga zaidi za pembeni, na ndio maana unaona Yanga imetoa wachezaji wengi sana mawinga wa pembeni kuliko wale viungo ambao wapishi pira biriani. Pira biriani lilianzia Simba. Sasa hivi karibuni lilipotea, lakini sasa mara baada ya kumuona huyu kocha ana uchezeshaji huo. Nikutolee mfano mchezo wa juzi ambao Simba wamecheza kwa Mkapa Dar es Salaam bila mashabiki, wametawaliwa, nadhani wote tumeona asilimia za umiliki wa mpira, Gaborone wamekuwa na umiliki mkubwa. Sasa huyu ni kocha ambaye anaifanya timu icheze, ni kocha ambaye anaifanya timu ishambulie, ni kocha ambaye anaifanya timu ikabe. Sasa Simba wanataka kocha wa namna hiyo, kocha ambaye hatakuwa na pressure. Ni kweli hana CV kubwa kama makocha waliowahi kutangulia pale Simba, lakini kwa uchezeshaji wake wamemwona huyu ni kocha ambaye anaweza akaivusha Simba kutoka hatua hii na kwenda makundi. Lakini target ya Simba pia sio kufika makundi, kutokana na usajili ambao umefanya msimu huu, maanake wanataka kufika hata fainali ikiwezekana kuchukua kikombe. Wachambuzi wengi hatuioni Simba ikichukua kikombe cha Afrika kutokana na missing understanding zake ambazo ziko katika timu yao. Kwa mfano, juzi amesikika kocha wa timu ya taifa Tanzania ambaye alikuwa ni kocha wa muda pale Simba kuyavusha kuingia katika hatua inayofuata, Hemed Morocco, alisema wamekosa muunganiko, yani Simba wamekosa ushirikiano, kiongozi na kiongozi, maana yake ngazi ya juu na ya chini wamekosa ushirikiano. Kwa hiyo inaweza ikawa ni shida, lakini kikao ambacho bado kinaendelea kukaliwa, inaelezwa kwamba wanaendelea kujadili namna gani watajitahidi kuwa pamoja ili kuivusha Simba kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na hakika niwahakikishie ujio wa huyu kocha mpya wa klabu ya Simba, sasa naweza kusema kwamba Simba inaenda kuondoa ule unyonge kufungwa na watani wao Young Africans. Angalia, wameshafungwa mara 6 mfululizo. Huyu Fadlu tunayemzungumza ameondoka Simba, amepokea vipigo mara 4 mfululizo. Ametoka pale kwa Simba na bado baadhi ya mashabiki wanaona ana ubora, lakini ukiwafuata chumbani wakiwa wamekaa na familia zao wana slide, wanasema hakika tumechoka kufungwa, ni bora Davis Fadlu alivyoondoka atuachie timu yetu. Tazama timu inavyocheza chini ya Suleiman Matola. Mechi 2, goli 6, na tuseme pointi 6. Hawajaruhusu bao. Timu inacheza vizuri, inafunguka, inakaba.
Na wengi hapo hapo wanazungumza kwamba Matola amefanya Simba kuwa bora kwa mechi mbili.
Nadhani ndio.
Kwa nini wasimwachie jukumu Matola?
Ya, vipo vitu vingi ambavyo vinaakisi quality ya Matola, na nadhani Matola ni kocha kwa muda mrefu sana Simba, amekuwa kocha msaidizi. Makocha wengi wamepita chini ya Suleiman Matola, yani Matola akiwa kocha msaidizi, yeye amekuwa amejifunza vitu vingi sana. Sisi tunashindwa kwa sababu hatuheshimu vitu vyetu vya hapa nyumbani. Ila ingefika hatua kwamba watu wakaamini kinachofanyika na mzawa ni bora kuliko hivi foreign culture, vitu vya kigeni, maanake Suleiman Matola hivi tunavyozungumza angeachiwa klabu ya Simba. Kwa sababu hebu tazama Simba inavyocheza kwa sasa hivi. Simba hii ndio walioiacha yule kocha wao huyu Fadlu, utasema la hasha, manake Matola kuna kitu amekiofa kwa Simba. Kuna watu wanasema pira hamasa. Hapana, mimi sioni pira hamasa linalopigwa pale Simba. Ninaona mpira mzuri, mpira wa kitabu. Hebu tazama Suleiman Mwalimu jinsi anavyotulia. Hata mechi ya jana jinsi alivyokuwa anafunga, Derok jinsi anavyofunga, yule Chamou Karaboue jinsi anavyofunga. Wachezaji wengi wanamkaba Derok wakijua ni hatari, wanampa space huyu Karabu kuweza kupata nafasi ya kufunga. Kwa hiyo Suleiman Matola kama ataaminiwa, nadhani ataifikisha Simba katika nchi ya ahadi. Na mimi sisemi tu kwamba eti pengine kitaifa, hapana, hata kimataifa. Nitolee tu mfano, hivi karibuni aliachiwa nafasi huyu Juma Mgunda, Pep Guardiola mnene, kifaa kutoka Tanga, aliisaidia Simba kufanya vizuri. Ndiye kocha mzawa ambaye aliivusha Simba kuingiza hatua katika group stage, na Simba ilikuwa inacheza vizuri.
Baadaye Simba wakaja kukutana na Horoya Guinea wakaitandika goli 7 kwa mtungi. Wakati huo tayari huyu ndugu yetu Mgunda akikaa benchi, lakini hata kocha aliyoingia mara baada ya Mgunda alikuwa anafuata nyayo za Juma Mgunda. Hii inamaanisha kwamba wazao wakipewa nafasi wanaweza. King Kibadeni alishafanya hivyo miaka kadhaa iliyopita. Kwa hiyo ni wazi kwamba kama Simba ingemwachia Suleiman Matola hii timu angefanya vizuri, lakini kama wao watamuona Suleiman Matola afiti wakampa nafasi huyu kocha mpya mkubwa ambaye si mkubwa sana KCV, lakini bado pira lake ni pira biriani, pira karata, pira bamia, pira mlenda, atafanya vizuri sana. Na nasema tu mashabiki wa Simba sasa waanze kuamini kipigo na Yanga. Basi tumeitazama Yanga jana ilicheza mpira wa hovyo kabisa. Mimi ndio ingekuwa ni kiongozi wa Yanga, yule kocha asingerudi katika nyumba yake aliyopanga, ningemtimua siku hiyo hiyo, kwa sababu tangu amefika yule Foltz, Yanga hakuna kitu mpira unaochezwa. Mashabiki wanaotazama mpira live wanaona mpira linalopigwa pira nundu, pira utelezi. Sasa haiwezekani kuvumilia kocha namna hii. Kocha umri mdogo, kocha hana experience, kocha hana exposure. Wa nini kubaki naye Yanga? Watafute kocha mwingine na waambie wasije wakatafuta kitanda cha kulalia. Siku inakuja watatuona sisi wabaya na sisi tunatoa kama manabii wa mpira. Nazungumza na akili zangu timamu. Yanga hii tunayoiona chini ya huyu kocha bwana mdogo Foltz, hakuna kocha pale, kuna dalali wa kawaida, na wakizubaa Christmas yule jamaa analia Tanga, amefukuzwa. Asante sana.
Hello wateja wetu wazuri, hapa ni Furaha Hardware, Kibaha maili 1. Tunajihusisha na vifaa vya ujenzi na bidhaa zetu ni bora zenye viwango vya kimataifa.
Hususan kwenye upande wa finishing. Kwa mawasiliano namba zetu za simu ni hizo zinazopita hapo chini. Karibuni sana wateja wetu.